Nilienda Central Police tarehe 23 mwezi wa 7 2024, nikaripoti, nikaambiwa niende kwa CID. Hii ni mambo ya cyber crime. Tarehe 23 mwezi wa 4, mwezi wa 7, mwezi wa 7 2024, Central Police Mombasa.
Ulienda station gani? Ulipoenda kuripoti hapo ulipatiwa OB?
Nilipatiwa OB number, yes.
OB namba yenyewe ni gani?
Nafikiri 50.
50.
Yes.
Baada ya kuripoti hapo wakakuambia nini?
Akanambia nende kwa CID nikafuate sheria, watanisaidia upelelezi kwa sababu ni cyber crime.
Ulienda?
Nilienda
Ulipofika kule
nikasaviwa, nikaandika statement, nikaonyesha ile barua, wakasema watafanya uchunguzi.
wakafanya nini?
Matila sina Matila saa ingine nimewahi kwenda kwa ofisi yao kitambo sana, nafikiri nikamuona, lakini sina hakika ni yeye ama si yeye. Hapa kotini labda leo ndo nitamjua vizuri.
Leo ndo utamjua vizuri.
Yes.
Sasa hii barua imekuaffect vipi wewe na familia yako?
Imeni affect wewe ukiongea mambo ya mihadarati, mambo yalikuwa governor ameiba 40 billion, mambo kampuni yangu imeiba mashamba, kama mimi nauza mihadarati natia kwenye mchele nauza, unaniharibia sifa kwa biashara yangu. So mimi imeniumiza na familia yangu na watoto wangu.
Na watoto wako wameichukulia kivipi?
Mtoto wangu aliniambia, "Daddy, sisi tunakula halal." Nikamwambia, "Yes, tunakula halal." Asema, "Kwa nini watu wanaandika kwa mtandao?" Nikamwambia hiyo ni opinion yao, lakini mimi nakula halal na wewe. Sio, imenitia uchungu sana na kusema mzazi wangu amelala na wanaume watano, weli yuko kwa kaburi.
Na je, yale madai nikimalizia yameandikwa hapa ni ya ukweli ama si ya ukweli?
Yule aliandika atasema, kwa sababu kama ukweli kwa sheria ya kuweza kunipeleka kunishtaki ama kunitaja, huwezi kuniweka kwa mtandao uniharibie mimi, familia yangu na watoto wangu kwa sababu ya interest ya biashara ya competition ambayo unafanya kazi kwa yule mshindani wangu wa kibiashara, which anaitwa Mohamed Jafar, owner of Grain Bulk.
I was conferring with the state. It appears last time documents in court this morning. But in so far as
I swear by the Almighty God that whatever I shall state before this court.
I swear by Almighty God, whatever shall said by this meted, yes.
Na hiyo kampuni nyingine
Pia ni out port side, freight terminal.
Port Side.
Yeah.
Na biashara tukimaliza, wakili wako kama kuna kitu nimesahau atakuuliza baadaye.
Okay. Okay.
Tutakupatia Bwana Oyoo ambaye yeye ndio atakuja asome barua.
not at all.